Yes, bwana, mambo vipi na kuhaje? Hii ni Tizo Media, Tizo leo Mbeya nambari moja as always. Bwana, kama kawaida tumeanza mwaka vizuri sana 2025. Bwana, hapa tuko ndani ya Alliance France Alliance Française bwana Nyali, ambapo nadhani tulifanya first edition ya Burudani Festival ilikuwa ni Echo, lakini sasa this time bwana tuko na mwenetu Susumila ndo ana blaze Burudani Experience ndio hiyo amba.
Burudani experience wacha zako. Umesema festival kwenda huko.
Ah, ni festival.
Tuendelee.
Sawa, Burudani Experience kuna Susu hapa ndo ana blaze usiku wa leo. Bwana kwa fina kwaje mwanangu?
Safi sana.
Unyama ni mwingi kabisa.
Hakuna unyama, tuko poa, niambie.
Uko salama lakini.
Mimi niko salama, nashukuru Mungu.
Bwana, mwaka umeanzaje Susu?
Naona mwanga umenangizia vizuri kama pesa zanifatafata.
Aha. Unamaanisha ngoja ngoja, ukisema pesa kufuatafuata unamaanisha nini? Kwamba
Si mambo mazuri mazuri.
naweza kuingia tayari.
Yani mambo yameanza kujipanga panga. Januari kama hii njaa napiga show.
Aha.
Februari nina show kama mbili tatu. April tayari kuna watu tumeongea.
Aha.
So kunakaa kutakuwa kuzuri.
Au sio bwana? Wajua Susu, kabla tuende mbali ningetaka kufahamu labda Susu hivi lisema ile mwisho Disemba mwisho mwisho pale. Uki approximate tu ulitengeneza hela kama shilingi ngapi?
Hela nzuri.
Kama shilingi ngapi? Approximate.
Sijui. Hela nzuri, hela nzuri.
Ndugu yangu. Yaani usitaje kama kiwango fulani hivi.
Sasa sina kiwango but ni hela nzuri.
Au sio bwana? Sasa kuplace paka na iPhone au sio?
Si mambo ya kawaida. Unajua mimi nimenunua iPhone yangu ya kwanza 2017. Naona mnapiga kelele tu hapa. Ile sema kwa sababu nilipost ile inaitwa unwrapping. Ndio mkaanza fujo fujo, but mambo yangu
Kwa iPhone zilianza kitambo sana.
sana.
Bwana sawa, Susu ningetaka kufahamu kitu kimoja. Wajua juzi kati hapo after ile show Malindi imefanyika, ulikuja ukasema kwamba time hii maybe ikitokea tena nafasi nyingine ya kupewa uende show, utabidi uende na wasanii ambao ni kidogo lakini wape pesa ya maana ama wape pesa ya maana. Na ningetaka pia kufahamu kwamba Susumila wewe kuandaa event uanze leo ama hata kama ulikuwa huandai wewe full but uzoefu upo. Maybe changamoto gani ambayo ulipitia Malindi kwa mpaka ukasema kitu kama kile?
Kwamba watu wanakuwa na entitlement na kitu ambacho wa music au hauwezi weka siasa. So watu wanaweka siasa kwenye music. Yeah. Kwamba kuna mtu pengine amekosa haja kwa kwenye show.
Naam.
Anapigia mheshimiwa huu, mbona mimi siko kwenye ile show nini na nini, mheshimiwa anakupigia. Au unamwambia mheshimiwa bana, hii budget haikai vizuri. Anakuambia wewe mpatie hata shilingi 5,000 bana apate riski. Sasa unaona wacha ni 5,000 ni pesa kidogo sana, wacha at least apate hata kama 10,000. Alafu baadaye inaleta kelele.
Aha.
Na ukisema unaenda kwa merit, mtu kama huyo anaweza kaa miaka apate show.
Ah, au sio bwana? Sawa, kwenye ukumbi hapa wazee naona kuna wasanii, kuna producer, kuna pia wamiliki wa studios wamekuja kuna kusupport hapa. Niseme ni alafu pia ukiangalia mitandaoni tangu tangaza ama tangu hii show itangazwe, yani imekuwa watu wamepokea vizuri sana na positive way kwamba watu kila mtu anapost. Maybe kwako wewe kama legend ama kwako wewe kama msanii mkubwa ulichukuliaje mwanzo?
Na feel poa kwa sababu inamaanisha watu wananipatia heshima ile na stahili, na inamaanisha nimeishi na watu vizuri na vitu kama hivyo.
Eh bwana. Sawa. Maybe tumekuona wiki nzima umekuwa back to back kuja mazoezi ya bar. Changamoto gani maybe umepitia tangu mazoezi mpaka sasa hivi? Unaona kuna tashwishi ama nitasemaje kitu kama hicho?
Boss, mimi nishawahi perform, nisha perform mpaka Safaricom Twaweza live.
Oh, by the way.
So ni kitu ambaye ni kitu cha kawaida kufanya.
Ah.
Live band ni kitu cha kawaida, though live band inakuwaga nzuri, inakuwaga tamu, unakuwaga na room ya kucheza na ideas, kuweka ideas na vitu kama hivyo. So uwaga show ya live band inakuwa tamu sana.
Eh bwana.
Yeah.
So what we expect more and more?
Yaani watu wa mwezi wa pili nadhani pia kuna event ambayo nafaa kuperform pia na live band hivyo. So I think maybe it's going to be my thing this year, nigga. Yeah.
Bwana sawa. Okay, sawa. Susu, nadhani vitu kama hivi ambavyo mabandband endelea inanifanya connect dots na one of the statement ambayo ilitengenezwa pale kwa mtandao wa Facebook, nadhani kama sijakosea ni wife wako mwenyewe Ruth alidokeza kitu pale akasema kwamba kutakuwa na Susumila kama festival kitu kwa kuna Susumila ni fest kitu kama hicho, akasema itakuwa na feature in maybe 47 counties, wasanii sijui wangapi, ma producers sijui yani watu wote. Unaweza zungumzia kitu kama hicho?
Hiyo ni kitu yake, so siwezi ongelea, labda mumtafute aseme.
Sasa niseme na Susumila
Sasa si ni yeye ndo anapanga, si mimi.
si.
Si mimi, mimi ni kazi atakuwa ananiita.
Oh. So ni yeye.
Yeye ni kitu yake mwenyewe ameona, sikia raha ni kizurura zurura Kenya.
Aha.
So acha apange. Hata time ikifika atawaelezea vizuri.
Bwana.
Bwana ndio.
Sasa Susu, tumeona sasa pia Tunajua wazi ukianza ama nyuma nyuma kidogo ulikuwa unafanya muziki hapo, ulikuwa na mwenzako hapa namjua na nataka kumtaja Esco Baba Back, eh? Now that Susumila unafanya hivi vitu vyote, mbona hatuoni hata at least kuwe karibu na yeye, maybe muonyeshe njia vitu kama hizo, kumsaidia at least.
Sasa hilo swali
Pia ngoja nisikize, sijamaliza swali.
nani yuko hapa? Ngoja, nani yuko hapa?
Ni Susu.
Huo nani hayuko?
Esco Baba Back.
Sasa unafaa muulize. Though tuliongea alisema anakuja.
Oh, uliongea kama
So maybe atafika.
okay.
But sasa ufai kuniuliza mbona fulani hayuko.
Sasa no, si, na sijaongelea hivyo kwamba ati wewe unaelewa swali langu.
Unafaa muulize huyo fulani mbona hayuko, sio mimi.
Swali langu ni hivi. Susumila, unanielewa swali langu. Unajaribu kulipikwa.
Nimekuelewa, lakini maswali mengine ni ya kizushi.
Unalikwepa. Si kizushi, unalikwepa. Unajaribu kukwepa swali langu Susumila.
Silikwepi, sitaki maswali ya kizushi.
Ha? Unasema swali la kizushi. Okay, sawa, 2025 tumejipangaje in terms of work?
Kazi tu.
Kazi.
Sona kama hivi piga live band nini nini. Unajua kwa mtu kama mimi kazi sio kutoa kazi tu, hata kufanya hizi vitu tunafanya
Kazi.
ni katika kujenga brand, ni katika kufanya na kuwa relevant zaidi na vitu kama hivyo. So huu mwaka kazi zinakuja tu.
Makolabo nini za nje?
Events nzuri nzuri kama hizi na vitu kama hivyo.
Kolabo za nje.
Tuombe Mungu.
Au sio bwana? Oe, Tizo Media Mbea na Marimoko. Susumila tutarajie makubwa, amesema kuna makubwa yanakuja, tutarajie.
Burudani experience.
Au sio bwana? Oe.